Je, umeota mvi mapema? Wataalamu wanasema si umri tu unaoamua, bali pia lishe, msongo wa mawazo na hata kurithi kwenye familia. Mtu anaweza kuanza kupata mvi hata akiwa na miaka 14 tu, na hilo linaweza kumfanya ajisikie vibaya kwa muda mrefu. Lakini madaktari wanasema hali kama hiyo sasa inazidi kuongezeka miongoni mwa vijana duniani. Kwa kawaida, wazungu huanza kuota mvi kuanzia miaka 35. Watu wa bara la Asia na wa Afrika huanza miaka 45. Lakini ukiota mvi kabla ya hapo inahesabika kama mvi za mapema. Kwa nini nywele huota mvi? Katika mizizi ya nywele kuna seli zinazozalisha rangi zinazoitwa melanocytes. Kadri tunavyozeeka, seli hizi hupoteza uwezo wa kuzalisha rangi na nywele hubadilika kuwa kijivu au nyeupe. Lakini wataalamu wanasema mvi za mapema zinaweza pia kusababishwa na upungufu wa virutubishi kama vitamin B12, shaba, chuma, zinki na vitamin D. Kwa mfano, B12 hupatikana zaidi kwenye vyakula vya wanyama na upungufu wake unaweza kuathiri afya ya nywele. Shaba pia ni muhimu kwani husaidia kutengeneza melanin, protini inayotoa rangi ya asili ya nywele. Lakini ukizidisha madini kama chuma au vitamin C vinaweza kupunguza kiwango cha shaba mwilini. Habari njema ni kwamba ikiwa chanzo cha mvi ni upungufu wa madini, kurekebisha lishe kunaweza kusaidia kurejesha rangi ya nywele au kuzuia zisiongezeke. Lakini wataalam wanashauri upimwe kwanza kabla ya kutumia virutubishi. Na hata kama mvi zako ni za kurithi kama zangu, bado unaweza kuziona kama alama ya kipekee, wengine huwa kama urembo. Je, lakini mvi si uzee au ni utambulisho? Tuambie kwenye maoni hapo chini.